Mchango wangu wa muhimu sana leo unakwenda kwenye ukurasa wa 8 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini ninaangalia tena kwenye ukurasa wa 47 alipoorodhesha vile vipaumbele vya wizara katika bajeti hii. Alisema ni kuongeza kasi ya upimaji, upangaji, upimaji na umilikishwaji wa ardhi mijini na vijijini. Sasa hapa ndio ninapotaka kuweka pointi yangu ya muhimu. Mheshimiwa Spika, miji inakuwa. Wakati Dar es Salaam inaanza enzi hizo, pale Manzese palikuwa panaonekana ni nje ya mji. Kwa hiyo wakati inakuwa pale pakaachwa pakajengwa kiholela slum. Hivyo hivyo pakaja Kimara. Sasa maeneo mengi ya miji yanayokuwa, watu wamekuwa na tendency ya kununua maeneo ya pembezoni. Moja ni kwa sababu ya kasi ya ukuaji, lakini pili ni kwa sababu ya gharama kwenye yale maeneo yanayohusika. Mheshimiwa Spika, hili linasababisha maeneo ya pembezoni ya maeneo yale ambayo yameshatambulika kama maeneo ya miji kununuliwa kwa kasi na kujengwa kiholela. Manake ni nini? Kwa mfano, natolea mfano halisi wa Moshi mjini. Moshi mjini ndio mji mdogo zaidi Tanzania, una kilomita za mraba 58. Ulipokuwa unapanuka, maeneo ambayo yalitambulika kuanzia na baraza la madiwani yameshapita kwenye DCC, yameshapita kwenye RCC na yakaletwa wizarani kwa ajili ya kupanua mji, mpaka leo tangu mwaka 2016 hajapata baraka hiyo. Yalishakwenda mbali sana. Yalishakwenda mbali sana mpaka tukapata GN namba 219 ya tarehe 15 Julai mwaka 2016. Lakini tangazo hilo lilitiwa saini na Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri wa ardhi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2016. Ombi la msingi ni kupanua maeneo yale ya kiutawala kwa sababu eneo lile limeshajaa kabisa. Hatuna maeneo ya makaburi, makaburi yamejaa. Eneo la dampo tumenunua Moshi vijijini na ni umbali mrefu, lakini adha kubwa zaidi ni kwamba barabara ya kwenda pale kwenye dampo hatuwezi kukarabati, na maeneo mengine ya kiutawala. Sasa kwa sababu eneo la Moshi mjini linapakana na eneo la Hai, linapakana na Moshi vijijini, ilikuwa vigumu kulifanyia maamuzi mara moja. Lakini vikao vyote vimeshafanyika, na wakati huo na mimi nilikuwa diwani nilishiriki, tukapitisha hayo. Lakini mpaka leo tumeshindwa kuongezewa eneo hilo ili tuweze kupanga eneo hilo vizuri. Na kwa bahati mbaya waliokuwa wanapinga mwanzo walionyesha eneo hilo ni eneo la kulima. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninaomba ufanye ziara uje nikutembeze. Maeneo hayo yanauzwa kiholela, yanapangika kiholela na yanajengeka kiholela, nyumba kubwa na za kifahari. Maanake ni nini? Mnavyochelewa kuja kulifanyia maamuzi, maanake tutakuwa kila mara miji yetu badala ya kuipanga vizuri, kazi yetu itakuwa ni kuirasmisha tu ambayo imeshapangika vibaya, barabara haziwezi kupelekwa, huduma za jamii haziwezi kupelekwa. Kwa hiyo ninakuomba sana, sina nia ya kuja kukamata shilingi, ningekuwa naweza hapa ndio ningekamatia, lakini mkuu, ninaomba nikuelezee, naomba mulifikishe mwisho swala la upanuzi. Na mimi naelewa kuna matatizo ya kibajeti tunaposema liwe jiji. Tuachane na jiji kwanza, turuhusuni yale maeneo ambayo yameshapita kwenye vikao ya upanuzi yaingie, tupanue mji wetu ili swala la jiji lije baadaye. Hilo ndio swala langu la kwanza ambalo nimeona ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni eneo la urasmishaji makazi. Limekuwa na phases mbalimbali. Kuna mwanzo ilikuwa inafanyika na serikali, baadaye wakaleta wataalamu, sekta binafsi ifanye, watu wakachanga hela, likaishia njiani. Tuna maeneo mengi kwenye baadhi ya kata, haswa pale Moshi mjini, ambazo watu walishatoa hela kwenye makampuni ya urasmishaji. Idadi haikufika ile inayotakiwa, makampuni mengine yakawa yameshaondoka na hela watu wameshatoa, urasmishaji haujakamilika. Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha alete hoja ambayo itaonyesha namna ya kufunga swala la urasmishaji haswa kwenye maeneo ya miji ambayo tayari yanahitaji sana. Mheshimiwa Spika, kuna eneo linahitaji sana kuangaliwa na wizara. Kwa mfano, Wizara ya Ardhi haina wataalamu kabisa. Mkoa wa Kilimanjaro nafikiri mkoa mzima surveyor ni mmoja. Moshi mjini tulikuwa tuna surveyor tena msomi mwenye PhD, wakamchukua wakampeleka UDOM, hawajatuletea surveyor mpaka leo. MQS hali kadhalika. Sasa Unajitahidi sana kutatua migogoro, lakini moja ya maeneo yanakusababishia migogoro ni kutokuwa na wataalam kule chini ambao watasimamia na kuhakikisha wanakupa taarifa za uhakika za kila siku kwenye maeneo yako. Lakini pamoja na wataalam, hata kwenye ofisi. Sisi Moshi mjini tulitoa eneo la ofisi kwa ajili ya Wizara ya Ardhi. Nimeona pale umeandika kwamba unaweka mkazo katika kujenga ofisi, lakini mpaka sasa hivi hamna kilichoendelea. Eneo liko pale kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wizara yako. Mheshimiwa Spika, eneo lingine la muhimu sana ni eneo la maeneo ya wazi. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa diwani, unafahamu jinsi maeneo ya wazi yanauzwa, yanauzwa kwa kasi sana na yanauzwa kwa watu binafsi. Hili ni tatizo kubwa sana. Juzi manispaa ya Moshi baadhi ya maeneo ya kata ya Rau na Ng'ambo na Mji Mpya yalipata mafuriko. Tumechukua watu tukawapeleka kwenye shule hizi, shule mpya, wakae pale kwa sababu gani? Hatuna maeneo ya wazi, yameuzwa, watu wanamilikishwa. Pamoja na yote ambayo yanaendelea mazuri kwenye wizara yako, ninaomba tutafute namna ya kuweka sheria kali kwenye maeneo ya wazi, hata ikibidi hati yake iwe tofauti, lakini tuhakikishe kwamba inakuwa ni kosa la jinai mtu kununua eneo la wazi hata akiwa na hati. Shida hii ya kusema hati lazima afute rais kwenye eneo la wazi, hata kama ni miaka 20 mtu analo, tuweze kurudisha kwa wananchi, kwa sababu tunayahitaji sana maeneo ya wazi na maeneo ya wazi yanauzwa sana.
Haya, kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.